Mtazamaji wa Simamia TV, hapa ni katika viwanja vya Posta ya zamani wilaya ya Ngara mkoa wa Kagera. Tulipo hapa ni katika maandalizi ya kupokea Mwenge wa Uhuru ambao umeingia katika wilaya ya Ngara ukitokea wilaya jirani ya Kakonko mkoa wa Kigoma. Katika eneo la Msagamba mwenge umepokelewa, umelala hapo, na hivi unavyoona basi ndio Watanzania wananchi wa wilaya ya Ngara wanaosubiri Mwenge wa Uhuru. Lakini kikubwa zaidi tunataka tukuoneshe namna gani uchomaji wa nyama unafanyika. Blaza hapo ameshika stiki zenye nyama anapeleka kwenye jiko, na dada hapo naye anaendelea kutengeneza mambo kwa ajili ya kunogesha nyama. Kuna nyama inavyopakwa viungo kwa ajili ya kuinogesha. Bahati mbaya hiyo imedondoka, lakini pia umeona ni namna gani nyama bila mifupa inawezekana, kwamba skeleton ile inabaki yenyewe, mifupa ile inakwanguliwa na mwisho wa siku unapata mnofu mzuri. Haya ni mambo ambayo yanafanyika katika wilaya ya Ngara. Karibu Ngara, mkoa wa Kagera. Hii ni Simamia TV, tutakuendelea kukuunganisha na watu mbalimbali. Simamia tunakuunganisha na dunia, na Simamia tunakupa vitu ambavyo walau huwezi kuvipata sehemu nyingine. Mzee baba, tumezoea kukuona sana kwenye kompyuta kule, leo huko mtaani unakuja kuchukua nyama, si ndio?
Mtaani nimebidi nionje hata mshikaki hapa. Niangalie vijana, maana wanatengeneza mshikaki mpaka nashtuka. Ngara imeendelea kwa kweli.
Hii huwezi kuipata sehemu nyingine zaidi ya Ngara.
Ngara imeendelea. Yaani mshikaki tumezoea mishikaki na mifupa, lakini hapo wanauchuja mshikaki hauna mfupa kabisa. Yaani unauona mshikaki uko vizuri, hauna mfupa. Yaani hii ni Ngara tu kwa sababu pengine sijaiona.
Utawatamanisha watu waliopo Canada, utawatamanisha watu kama kina Baraka kutoka Boston Marekani.
Namwambia Baraka aje, amemisi hivi vitu. Aje amemisi hivi vitu kwa sababu hii mishikaki ni hatari.
Kuna zoezi mzee linafanyika pale la ukwanguaji, nyama inatolewa kwenye mfupa.
Hilo ndo limenitisha. Hilo ndo limenitisha kwa sababu yani mbuzi wanahakikisha anabaki na mifupa, alafu minofu yote inatoka inakuja kuchoma mishikaki. Hili zoezi ndo limenitisha sana hii.
Na tukizungumzia mwenge ambao tunausubiri, mwenge unauelewa vipi wewe?
Mwenge ni tumaini la wengi wa Tanzania, inaamsha mambo yaliyokufa. Kwa mfano, ndo maana mwenge unazindua miradi. Wakimwambia mtu mradi mwenge unakuja, lazima aharakishe amalize ule mradi. Kwa hiyo mwenge una manufaa sana kwenye nchi, kwa sababu wakisikia mwenge unakuja, wakikuta sijamaliza mradi. Kwa mfano, unakumbuka kule wapi kibanda kilijengwa milioni 7, unaona kilichotokea. Kiongozi aligomba kuzindua. Kwa hiyo mwenge ni tumaini la wengi, kwa sababu linaokoa mambo mengi ya nchi.
Wanasema mwenge utunzwe tu kwenye makumbusho, watu watakuwa wanawashiwa na kuzimwa, watu wanapata matumaini.
Hapana, sikubaliani nao kwa sababu ukiangalia faida ya mwenge ni kubwa, maana angalia ni miradi mingapi imezinduliwa kutokana na huu mwenge. Je, mwenge usingekuwepo ingezinduliwa? Hapana. Kwa hiyo mwenge uendelee kuwepo ili uweze kuleta miradi mingi ya maendeleo. Mwenge ni maendeleo ya nchi.
Na ile kasumba kwamba zamani mwenge ukilala sehemu basi kondom zinaokotwa asubuhi, maanake watu wamefanya zina.
Hizo zinaa ni mtu mwenyewe. Yaani zinaa haijawahi kusababishwa na mwenge. Zinaa ni mtu mwenyewe, kwa sababu hata mwenge usingekuwepo kama aliamua kufanya zinaa atafanya, lakini mwenge hauhusiani na zinaa.
Asante sana jamangu, anaitwa Frank Peterson ambaye ni fundi mitambo wa Simamia. Nyuma ya kamera anaitwa Nuru Daniel, mimi naitwa Juventus Juvenali. Tutaendelea kukuletea kila kinachojiri katika mapokezi ya mwenge wilaya ya Ngara. Lakini pia unaweza kutangaza biashara yako kupitia Simamia TV. Tupigie simu kupitia simu namba 0756432748. Tuandikie ujumbe, tutasoma na tutaufanyia kazi. Lakini pia kwa wenye biashara hapa, tuoneni tuwatangazie biashara. Tuna uwezo wa kurekodi na kutengeneza vipindi mbalimbali, ma MC tunao, lakini pia ma DJ tunao. Kwa hiyo Simamia imekamilika. Asante.